Bwana, story ambayo imechukua headlines kubwa sana kuhusiana na Feisal Salum Feitoto. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwenye dirisha la usajili msimu huu na misimu iliyopita. Yes, Feisal Salum Feitoto bwana, niweze nikasema yeye na Simba dili lao deal done. Yes, wameshamalizana na Simba kwa maana masuala ya ofa zote na vitu kama hivyo, mishahara na nini, deal done. Kilichobaki sasa ni yeye na Azam FC. Namba 6 maarufu amekubali mkataba wa miaka 2 na Simba. Tunaweza tukasema issue imekaa sawa. Feitoto ameiambia Azam FC kuwa hata saini mkataba mpya, tayari ameshafanya uamuzi wake. Anataka kuwa sehemu ya mradi wa Fadlu Davids na kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na wekundu wa Msimbazi. Kuhusu masharti binafsi yamekamilika na ameshakubaliana, lakini pia mradi umemvutia. Sasa juu ya Simba na Azam FC kukubaliana, naweza nikasema kwa Feitoto yeye ameshamaliza, kilichobaki hapa ni mnyama Simba na Azam FC kukubaliana. Huyu Mo Dewji sasa hivi amepatwa na nini? Ama viongozi wa Simba wamepatwa na nini? Naweza nikasema wanahitaji ufalme wao kwa kasi mno. Yes, baada ya miaka kadhaa kuonekana kama ni wazembe, lakini safari hii wanahitaji ufalme wao kama ulivyokuwa zamani. Bwana, katika usajili huu kuna mengi tutayasikia na kuna mengi tutayaona, na shabiki wa Simba leo hii akisikia jina la Feisal Salum Feitoto anafurahi sana na anatamani kuwa pale unyamani kuzima ya nafasi namba 10, namba 8. Tunajua Feisal Salum ni mchezaji mzuri sana hasa akiwa uwanjani, of course nidhamu yake, lakini pia machachali yake, na mchezaji ambaye anaweza akakuofa magoli. Tunajua kwamba misimu kadhaa iliyopita alikuwa top scorer pia, na tena alikuwa anachuana na top scorer ambaye alikuwa kwenye klabu ya Young Africans, Fiston Kalala Mayele. Kwa hivyo Feisal Salum ni mchezaji wa ndani local league ambaye ana kiwango bora na kila timu ndani na nje ya Tanzania inahitaji awe sehemu ya kikosi. Tuone jinsi gani Simba Sports Club mnyama huyo na Azam FC wataikamilisha dili lao, lakini kwa upande wa mchezaji yeye amesema hayuko tayari tena kuwa sehemu ya kikosi cha Azam FC. Anahitaji kupata changamoto ndani ya Simba, anahitaji kucheza klabu bingwa akiwa na mnyama Simba, anahitaji kuimbwa na kutajwa na mashabiki wa mnyama. Nadhani ndoto ya mchezaji ama ndoto za wachezaji wengi wanatamani pia kuimbwa na mashabiki. Hilo ni swala ambalo kila mchezaji analipenda, tunajua, lakini pia kila mchezaji pia ana ndoto ya kubeba mataji. Sasa kwa Azam FC tumeona kama miongoni mwa timu ambayo wengi wanaisema kama haiko serious. To me sijajua, lakini kwa upande wa Azam FC Feisal Salum anatamani kwenda Simba kama ilivyokuwa kwa Dube, aliondoka Azam FC na kwenda Yanga, kwa maana alihitaji naye kuimbwa, alihitaji naye kupata makombe na amefanikiwa hilo ndani ya msimu huu. Tuone issue ya Feisal na Simba, tuone issue ya Feisal na Azam, lakini pia tuone issue ya Simba na Azam. Je, Simba watakamilisha hilo kwa Azam na Azam watakubali? Lakini tunajua kwamba Simba ni klabu kubwa na tunajua kwamba Simba ikiamua kila kitu kinawezekana, na tunajua pia Azam sio watu ambao wanaweza wakambania mchezaji ama wakajaribu kumkazia mchezaji. Ni klabu ambazo wengi wamekuwa wakiwa, tunajua kwamba Simba alishawahi kuchukua wachezaji kadhaa takriban watano pale kwenye kikosi cha Azam. Hapa namzungumzia Manula, Kapombe, Shomari Kapombe, John Bocco na wengine kibao. Kwa hivyo msimu huu naweza nikasema kwa upande wa Simba yes, wamejipanga, lakini kwa upande wa Yanga pia nao wanaendelea kusajili na wanaendelea kuacha wachezaji ambao hawato kuwa nao tayari katika msimu.